Mimi mwaka mmoja nilikuwa namwambia mamangu mzazi, umaskini nimechoka. Akasema unafanyaje sasa? Nikamwambia mimi nimechoka. Kwa sababu kwetu baba yangu hajawahi kwenda la kwanza, mamangu ndio msomi darasa la 7. Alafu leo nimepewa mkoa wa wajanja kama nyinyi. Hivi unaonaje hiyo familia? Unafikiri sio? Unaweza kusema unajua anasema tu. Mimi hakuna wa kunibeba. Baba hajaenda hata la kwanza. Mama ndio msomi darasa la ngapi? Na tulikuwa tunauza genge ndio tunapata ada. Na kuna kipindi mambo ya mikopo haya wakaja wakachukua mpaka vimakochi vya nyumbani na shule nikasimamishwa. Lakini tulikomaa na tukaweka agano na Mungu na leo tuko hapa. Kwa hiyo usiniambie oh mimi familia yangu maskini. Kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa. Kosa ni kubaki na umaskini. Yaani mpaka unazeeka ukiwa maskini. Ah, hiyo ni kosa kubwa mno. Ni mara 10 tukuone kwenye ofisi za serikali unasema jamani mimi kuna eneo langu. Angalau basi useme ulidhulumiwa. Wewe kwenye mali haupo. Hata waliodhulumiwa haumo. Naibu waziri wa madini. Yaani hata kesi ile kumuona mtu amekuja wizarani, unajua mimi nilikuwa na nyaraka zangu, angalau yule mzee wako wa miaka 100 yule. Nimeona juzi amerudishiwa eneo lake. Mzee ana miaka 100 kapiga kelele, angalau serikali imeingilia eneo lake, amepata na malipo milioni 100 na kitu na 50. Kapata na hela yake angalau. Hasa wewe mali huna, hata kudhulumiwa hauna. Kwa kuzaliwa maskini sio tatizo. Tatizo kuung'ang'ania umaskini mpaka uzeeke nao. Hebu mwambie hilo jambo ndugu yako kwanza. Hebu ambizaneni hapo. Kosa ni kubaki na kuung'ang'ania umaskini. Alafu nasema Mungu ni baba yangu, ehe. Na ndio aliyeumba mbingu na nchi, ehe. Huna ulisi. Ah, unajua sisi tunaenda mbinguni. Ah, nenda basi tuache sisi kwanza. Ndio maana andiko la Mungu linasema nawaona wana wa mfalme wakitembea kwa miguu na watumwa wakiwa juu ya farasi. Mungu amekuita, akakuumba kwa mfano wake, akakuweka katika ardhi ya Tanzania na kipande cha Arusha amekumilikisha. Ni wakati wako wa kumiliki na kutawala. Mungu wangu awabariki sana.